Jambo la pili kwenye hiki kipengele ni swala la itifaki ya wanandoa. Ili mahusiano yaendelee kukaa vizuri katika ushirika ambao ninyi wanandoa mmeamua kuutengeneza, ni vizuri jambo hili la pili pia lizingatiwe, ambalo ni swala la itifaki ya ndoa. Kwamba mnapoendelea kuishi kama mume na mke, ni vizuri sana kwamba kwenye haya maisha, kwenye haya mahusiano, kuna mambo, kuna misingi, kuna kanuni zinazowafanya muendelee kuishi vizuri mume na mke kwa mazingira yaliyo mazuri. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linawafanya mkae vizuri kwa mazingira yanayowezekana kuwepo ni itifaki ya ndoa. Tunapozungumzia swala la itifaki, watakatifu, tunazungumzia ni neno la kawaida ambalo wengi tunalifahamu, lenye maana ya utaratibu au kanuni, miongozi inayorahisisha adabu maalum inayopaswa kufuatwa na kuwaweka watu wakubwa kwenye vyeo vyao, kwenye hadhi zao, wadogo, na tafsiri ya matumizi ya mambo mbalimbali ambayo inawezekana kuwepo, hasa kwenye mambo ya kisiasa, protocol za kiserikali, ni vitu ambavyo vinaeleweka kwa urahisi zaidi. Lakini kwa mfano huo huo, muktadha huo huo, kwamba hata katika maisha ya ndoa kuna itifaki. Kuna aina kama tatu hivi za itifaki. Kuna itifaki binafsi, kuna itifaki ngazi ya familia, na kuna itifaki katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kuna kuwa na sababu ambazo zinatufanya tuwe na hizi itifaki kimsingi hata katika maisha ya ndoa. Tunakuwa na itifaki kwa sababu ni kuweka miongozo mahususi katika kufanya mambo mbalimbali, lakini pia ni kuweka utaratibu maalumu utakaofuatwa katika kufanya, kutekeleza mambo mbalimbali, lakini pia kuepuka aibu binafsi ya kifamilia au ya kitaifa au ya namna yoyote. Tukienda moja kwa moja kujikita kwenye swala la itifaki kwenye ndoa, unakuta kwamba kuna mambo ambayo yanahitaji kufanyika kuwepo. Tunapoanza na mtu binafsi, kwamba mtu binafsi kama ulivyoelekezwa katika tafsiri ya itifaki ya kwanza, unapaswa kuwa na miongozo ya kwako ambayo unaweza kuisimamia, inayotunza heshima, utu wako, thamani yako na watu wanao kuzunguka, na kuisimamia hiyo misingi na kuifuata. Mtu yoyote asije akaiharibu na kukufanya kuwa nje. Unapofanya hivyo, unaizingatia itifaki ya vitu ambavyo wewe umejiwekea. Muonekano wako ambao unahitaji kuwa nao unautengenezea itifaki kwa mazingira ambayo yaliyo, ili mtu yeyote asije akavunja wala akaharibu kwa mazingira yaliyopo. Lakini kuna namna ambavyo familia zinaweza kufanya itifaki zake. Kuna taratibu katika mambo mbalimbali, enzi, kwa mfano kwenye mambo ya misiba, harusi, mtoto amezaliwa, na mambo mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanakuwepo. Huwa tuna namna ambavyo tumejiwekea kanuni ambazo huwa zinatusaidia kuyaendesha mambo haya na kuyafanya ili kutunza tabia njema, heshima, mahusiano mazuri ya kifamilia, jamii na watu mbalimbali walioko mahali pale, na mambo ambayo ni ya muhimu tunayoyahitaji katika familia kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo swala la tabia ni la muhimu kwa mtu binafsi, kwa familia, kwa wanandoa. Ni lazima tutengeneze tabia ambazo haitamuumiza mwenzio, tabia ambayo haitampa shida mtu mwingine. Kwa hiyo unapotaka kuanzisha tabia fulani au kitu fulani, ni lazima ukiangalie kwa umakini kwamba familia yangu, je, itaathirika au hala? Je, mme wangu au mke wangu atasikiaje? Atapata athari au jamii inayonizunguka itajisikia namna gani? Lakini pia kuna swala la mavazi, kwamba mavazi ya heshima mbele ya muhadhara, mavazi ya staha, mavazi ambayo mtu unaweza ukayavaa katika shughuli fulani maalumu au uvaaji kwa mujibu wa mila na desturi, na mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Walau tunajaribu kufikiria sisi wa Kristo kwamba nguo ambayo inayostiri at least iwe ina uwezo wa kuvuka goti kwa wanawake na kwa wanaume, iwe ni ile ambayo ina uwezo wa kustiri mwili wake, kutokuonyesha viungo vyake vya kimwili katika mazingira ambayo yanaleta tafsiri mbaya. Na hapa najaribu kuzungumza kwamba ni lazima ujue unapotaka kuvaa. Wenzetu wanawake wameenda zaidi, tuna sisi wanaume mara nyingi tuko lafu kidogo, lakini wanawake wao wamejitahidi kidogo kwa mazingira yopo. Na sisi tunapaswa kwenda kwa mazingira hayo kwamba hata anapovaa nguo ni lazima aicheki rangi zake kwamba ni rangi gani zinaendana. Usivae rangi ambayo inaweza ikaleta shida, kwamba unataka kwenda msibani uvae rangi gani ambayo itakufanya uingie mahali pale ya nguo na namna gani unapaswa kuvaa kwa mazingira yanayowezekana kufanyika kuwepo. Kimsingi wanawake, mila nyingi unapoenda msibani, hata kama ungevaa suruali ni lazima uwe na kitenge kwa mazingira yanayokuwepo kuonyesha heshima ile inayowezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo kuna namna, kuna nguo ambazo zina lugha. Mara nyingi mavazi huwa yana lugha. Vazi lolote unapolivaa linakusemesha lenyewe kwamba unaweza ukavaa vazi likakutafsiri kahaba, au likakuonyesha unaenda swimming pool, au likakuonyesha unaenda kuogelea ziwani, au likakuonyesha unaenda kwenye mazoezi gym, au likakuonyesha unatoka mtoko kwenda kwenye harusi, au likakuonyesha unaenda kliniki. Kwa hiyo vazi lina lugha inayoweza likakusomesha. Watu wakikuona tu wanajua kwamba huyu ni polisi, wanajua tu kwamba huyu ni mwanajeshi, wanajua kwamba huyu ni engineer, wanajua ya kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo ni vizuri ushikilize lugha ya mavazi na uvae kwa system ambayo itakuletea mazingira ambayo yanaweza yakawa yamekaa vizuri kila namna na eneo husika linalopaswa kuwepo. Unaenda wapi, unapaswa uvae nini, unakutana na kundi gani, unataka uonekane katika muonekano ulioje. Kwa hiyo itifaki katika masuala ya ndoa ni lazima uyazingatie na kuyafanya vile inavyopaswa kuwepo. Kwa hiyo kuna nguo mbalimbali ambazo haupaswi kuzivaa maeneo fulani kwa rangi zake, kwa namna ambavyo zinaweza zikafanyika kuwepo. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona nini unaweza ukakifanya. Lakini pia ukaaji katika mazingira ya eneo lolote unapokuwa umefika, ni lazima uwe na subira. Usifike tu na kukaa eneo lolote, hapana. Ukifika hata kama ni kwenye sebule ya mtu, subiri mwenye sebule ya kuonyesha eneo la kukaa. Hiyo ni itifaki kwamba unatakiwa kukaa kwa mazingira haya yanayowezekana kuwepo. Lakini pia swala la salamu, salamu zina itifaki, zina mkubwa, zina mdogo, zina sanji, zina mkwe, zina nani, kulingana na mazingira. Kwa hiyo ni lazima zifuatwe kwa namna ambavyo inawezekana kufanyika kuwepo. Lakini pia kwenye swala la wanandoa ni vema kuishi kwa itifaki kwa wanandoa ambao inawaleta utosherevu mkubwa juu ya maisha ya mume na mke, kwa mazingira ambayo yanaonyesha kuwepo kwamba Biblia inatuonyesha kwamba mume ni kiongozi wa familia, anapaswa kuifuata itifaki na kutoa na kuleta usawa na heshima na staha kwa kila mmoja anayeongozwa kwenye familia hiyo. Ukisoma Wakorinto ya kwanza sura ile ya 11 na mstari wa 3. Lakini pia ukisoma Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 23. Kwa hiyo mama, baba, unapaswa kutambua ya kwamba mwanaume ni kiongozi kwenye hiyo familia. Itifaki inatuonyesha hivyo, anasimamia, ni msimamizi. Kwa kitu chochote mama unapotaka kukifanya, ni lazima kiongozi aimprove, lazima kiongozi akubaliane nacho kwa mazingira. Na kwa hiyo tunapotaka kutoka lazima uage. Hupaswi kutoa taarifa mama, unapaswa kuaga. Kiongozi mume ndo anaweza kutoa taarifa kwenye familia yake kwamba nitakuwa na hiki kwa mazingira yanawezekana. Lakini mwanamke unapaswa kuaga, kumwambia mume wangu ninaomba ruhusa kwa ajili ya kufanya kitu namna hii kinachowezekana kuwepo. Lakini pia mume ana wajibu wa kumpenda mke wake, mapenzi ya dhati na kumuonyesha vitendo vya upendo vilivyo wazi vinavyoonekana kwa watu na hata kwake yeye mwenyewe kwa namna mbalimbali, na kufanya yale ambayo mke anapenda. Vitu ambavyo mke wake hapendi, hata kama ni vizuri kwako, unalazimika kuviacha ili ufanye vile ambavyo vitamtengenezea heshima mkeo na utakaa na yeye kwa mazingira kama Biblia inavyoonyesha namna unavyopaswa kuwepo. Uridhike, ridhishwa na maisha ya huyo mkeo na kuitunza thamani yake, kama ambavyo Biblia inazungumza katika Mithali sura ile ya 5 mstari wa 15 hadi wa 19. Ni vizuri kuridhika kwa ajili ya huyo mke uliye naye ambaye ndiye ana uwezo wa kukutosheleza kwa mambo mbalimbali. Lakini pia mke itifaki inamtaka kumtii mume wake Na kumpa heshima, kumnyenyekea, kumstahi kwa vitendo na kwa kauli muda wote wa maisha yako, uwapo karibu au uwapo mbali ya macho ya mume wako. Unapaswa kumstahi. Japo swala la kustahi ni kama linatuhusu sisi sote, mume na mke, kwa mazingira yaliyopo, kwamba unapaswa kumstahi mkeo hata unapokuwa umesafiri huko mbali. Usiruhusu kufanya mahusiano na mke mwingine wakati umeacha mke nyumbani. Kufanya kitendo hicho maana yake ni kupoteza staha yako kwa mke wako. Mwanamke vile vile sio vizuri kuamua kutoa utupu wake alionao na kuamua kumpa mtu mwingine, kumuonyesha, kufanya kama ambavyo anafanya na mume wake. Ni tendo ambalo linakuwa limepoteza staha kwa mazingira yake. Kwa hiyo na mwanamume hivyo hivyo anapaswa kuitunza staha ya mke wake, kwamba unaporuhusu utupu wako kumuonyesha mwanamke mwingine, maana yake unapoteza staha ya mkeo, unamdhalilisha kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Ninapozungumza vitu hivi, pengine unaweza ukajikuta kwenye familia yenu tayari mmeyaishi haya maisha. Bado neema ya Mungu ipo, mna uwezo wa kurudi mbele za Bwana na kumwambia Mungu awasamehe na kutengeneza uwanja mpya na kuanza safari nyingine. Isiwe sababu ya ninyi kutengana, lakini iwe sababu ya kurudi na kukaa sehemu moja, ili itifaki iweze kufanya mambo ambayo yanaweza yakaleta uzuri kwenye ndoa na familia yenu. Kwa hiyo itifaki inawataka wanandoa kuwa na muda wa kuzungumza wao kwa wao, tena kwa muda unaotosha, ili kuweka mahusiano yao mazuri na kuwa na vielelezo mbele ya watoto na jamii na watu wengine. Ukisoma Mwanzo sura ya 26 na mstari ule wa 8. Mume, itifaki inamtaka pia kumfurahia mkewe kulingana na mazingira mlio nayo, ili kuanzisha furaha ya amani ya moyo kwa mke wako. Ukiangalia Kumbukumbu la Torati sura ya 24 na mstari ule wa 5. Itifaki ya ndoa inawataka wanandoa kutoshelezana katika tendo la ndoa. Ikiwa kuna changamoto, mshirikiane kuzitatua ili kutunza furaha yenu, msimpe nafasi shetani akawajaribu. Ukisoma Wakorinto ya kwanza sura ile ya 7 na mstari wa kwanza hadi wa 5, Biblia inatoa mwongozo mzuri katika maisha. Kuwa wasiri kwa mambo yanayowahusu maisha yenu kwa watu, mbali muwe wazi mbele za Mungu. Kama wanandoa, itifaki inawataka muwe wasiri kwa watu walioko nje, lakini muwe wazi mbele za nani? Za Mungu, kwa sababu kuna changamoto ya hivi vitu ambavyo vinawezekana kufanyika kuwepo. Kufungua mahusiano yako, kuweka mahusiano mengine nje, ni kutoa siri ya familia yako kuyapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukaa na kufungua mioyo yenu na mawazo yenu na kuwa wazi mbele za Mungu. Ukiangalia Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Pia kuishi kwa kutimiza ndoto za ndoa yenu, watoto wenu na namna ambavyo mambo mbalimbali mlioyaanzisha bila kuasili mahusiano yenu. Mnapokuwa katika ndoto, katika ndoa, ni vizuri ndoto mlizonazo mtengeneze ndoto ya ndoa yenu, kwamba mnataka muwe na ndoa ya aina gani ambayo ninyi pengine mungependezwa kuiona inafikia malengo yake, ili kila mtu mnapokuwa mnasafiri hakikisha kwamba anaisimamia hiyo ndoto ya ndoa yenu iweze kufika mahali mnapotarajia. Kuishi kama tunu na kuishi kama wimbo ulio bora katika maisha na mahusiano yenu, kujenga furaha na upendo na tabia njema kwa namna mbalimbali ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yenu, iliyo na matokeo ya kumtumikia Mungu. Ukisoma wimbo ulio bora sura ile ya 8 na mstari ule wa 14, utaona mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kwa kwamba tengenezeni dhana nzuri ya kumtumikia Mungu, watu ambao mmeshibana kwa pamoja na hata mnaweza kumtumikia Mungu kupitia mahusiano yenu mlionayo. Dhana ya ndoa kimsingi inatengenezwa na hekima, ndiyo ambayo huifanya ndoa kuendelea.
Wanandoa wakipungukiwa hekima, ndoa yao inaweza ikasambaratika muda wowote kwa mazingira yaliyopo. Mambo mengine yote yana mapungufu sana. Upendo huwa unafika mahali unapungua, lakini kuna furaha, kuna wakati inapotea, amani kuna wakati vinakosa. Lakini nini kinachoweza kikawafanya wanandoa waendelee kuwepo? Ni hekima. Kwa sababu kuna wakati wanandoa hawa ni wanadamu, wanaingia kwenye dhambi. Mmoja anaweza kaanza kumsaliti mwenzie, na mwenzie akagundua na akafuatilia na akathibitisha, na ikawa ni kweli kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo inahitajika hekima. Isipotumika hekima, utamuona ni kama hakufai, maana amefunua utupu wake kwa mtu mwingine, hauwezi kumhitaji tena. Hapana, tumieni hekima. Neno linatuelekeza umsamehe na kisha muanze upya, naye aahidi kuachana na hiyo dhambi na kutengeneza kitu kingine ili msafiri kufika malengo yale mnayoyatarajia kuyaweza kuyafikia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyaona haya mambo yanayoweza yakaonekana kuwepo. Ni kwamba maana ya upendo, wanandoa wana uwezo wa kuishi. Kuna wakati unaweza kukosekana, lakini hekima haipaswi kukosekana, ni lazima iwepo. Utaratibu wa mpangilio wa vitu ndani. Hii ni itifaki ambayo pia inawahitaji kwamba kila kitu kinakaaje, sebule yako inakaaje, viti vinakaaje, vyombo vinakaaje, chumbani na wapi, kila mahali. Na hapa unakuta sasa kwamba mko wawili, wewe na mkeo, wewe na mmeo, kuna namna ambavyo mnaweza mkaishi. Unapokuwa nyumbani kuna nguo zinazokuruhusu kuzivaa ukiwa nyumbani na mkeo, ukiwa nyumbani na watoto, ukiwa nyumbani au ukiwa chumbani. Kwa hiyo kila ukiwa sebuleni kuna muonekano wake, ukiwa jikoni kuna muonekano wake, na ukiwa chumbani kuna muonekano wake. Na hizi ni itifaki ambazo ni za lazima kufanyika kuwepo. Lakini kwenye masuala ya maandalizi ya chakula, chakula ambacho kinatakiwa kiwe safi, kilichobalansiwa, kimetengenezwa kikiwa katika mazingira yanayostahili kwa ajili ya mwili na nini, kwa mazingira yaliyopo. Lakini kauli za wanandoa zinatakiwa ziwekwe kwenye mpangilio wa itifaki nzuri, kwamba hili neno linampasa nimwambie mpenzi wangu au la, hili linastahili au halistahili. Ni vitu vya msingi sana ambavyo mnapaswa kuviona na kuvifanyia kazi. Lakini pia kwa mazingira haya yaliyopo ni pamoja na matumizi sahihi ya vitu ambavyo mnavyo kwenye familia yenu, kama vile gari, matumizi ya vitu mbalimbali ambavyo mnavyovimiliki, namna mnavyotakiwa kuvifanya. Ni lazima muwe na kiasi katika mazingira yaliyopo. Asiwepo mtu mmoja ambaye anaweza kutumia katika mazingira ambayo yanaleta kero kwenye familia kwa namna ambavyo hizo ni baraka Mungu amewapatia, zisije zikazalisha tena changamoto kwenye maisha yenu. Unakuta baba anaendesha gari, mama hawezi kupanda kwenye hilo gari. Kwa nini? Anapopaka kwenda naye kwenye gari, anavyomtreat sivyo, anamharasi kumuingiza kwenye gari. Na unakuta mara nyingi wanaume hawala anafunguliwa mlango kuingia kwenye gari, lakini mke anajifungulia mlango. Na ukichelewa kushuka, unaweza ukashuka mguu na kanyaga chini, gari linaondoka. Hii sio tabia nzuri. Lazima tutengeneze mazingira kuweka baraka za mahusiano yetu yaweze kukaa vizuri. Kwa hiyo muonekano wa chumba chako ufanane na wewe ulivyo, muonekano wa sebule ufanane na wewe ulivyo, muonekano wa kila eneo linalokuzunguka mahali pote likae vizuri. Maeneo ya bafu kule ambako mnaenda kuoga, kila kinachoweza kufanyika kwa mazingira yaliyoko ni lazima utengeneze mazingira. Mama, ujue kabisa kwamba huu ni muda wa kuoga, unaoga wewe na mke wako, unaoga wewe na mume wako. Ni lazima utengeneze mazingira yanayofanana kuwepo ili kudumisha na kuweka furaha ya kuishi katika mapenzi ya dhati ambayo Mungu anatukuzwa kupitia mapenzi yenu. Jitahidi kuepuka vitu au matukio ambayo yanaweza kuumiza moyo wa mpenzi wako. Ikitokea umemuumiza kwa kauli, ukiashiria vitu vibaya, ni vyema kunyenyekea na kuweka sawa ili kuondoa kumbukumbu ya changamoto hiyo ambayo tayari imekwisha kuingia. Kwa hiyo jitahidi sana kwamba usiwe na kauli zinazoumia, zinazoweza kumuumiza mtu katika maisha yenu kwa muda wote. Muda unaohitaji, tafuteni muda wa mapumziko kama vile kutoka out mara moja kwa muda kulingana na vipato vyenu mlivyo navyo, lakini pia kuwa na muda ambao mnaweza mkakaa mkazungumza kwa pamoja, Lakini pia kuwa na muda ambao mnaweza mkakaa mkazungumzia katika swala la tendo la ndoa, na muda gani mnaweza mkafanya na muda gani mnaweza msifanye. Mapendeleo ya kila mmoja anapendelea nini, lakini kimsingi inatakiwa ibalansiwe, iwekwe vizuri, na hii inaweza ikakaa sawa kwa kila mmoja kwa namna inavyowezekana kuwepo, kuhakikisha kwamba kila mnachokifanya Mungu anahitaji kutukuzwa kupitia kile mnachokifanya katikati yenu, kwa namna ambavyo mnaweza mkafanya kuleta radha ya ndoa yenu kuwa tamu. Ni vizuri kuweka vizuri mipango yenu namna ambavyo inaweza ikawa. Lakini pia tufike mahali tukumbuke kuishi kwamba kila mtu katika sehemu yake ni kutimiza majukumu yake. Asiwepo mtu ambaye anaweza kumweremea mwenzie. Mahusiano mlioyaanzisha, tukizingatia Mungu ndiye ambaye tunamtegemea kupata taasisi ya ndoa, ndo ametupatia ili tuweze kuitengeneza na kuleta watu duniani na kuwatengeneza na wao pia waendelee kuwa na familia. Kwa hiyo tunapaswa kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri, kuwa na heshima, kutunza staha na kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ambayo kila mmoja yanampa nafasi ya kufurahia. Na tunapokuwa tumeingia kwenye changamoto ngumu inayoumiza mioyo na maisha yetu, ni vizuri kutengeneza ushirika wa pamoja, kuridhiana, kukubali kuyaacha mambo ambayo yalipungua ili urudi tena kuanza upya kwa namna ya kipekee, ili kuruhusu ushindi katika maisha yenu na kupata huduma ambayo ni njema. Mungu apate nafasi ya kutumikiwa kwenye taasisi yenu ya ndoa kwa uadilifu mkubwa, ambayo pia nilisema kule mwisho mwanzoni kwamba moja ya zawadi kubwa inayohitajika kwenye ndoa ni mwanandoa kuwa mwadilifu, kuwa mwaminifu, mwaminifu mbele za mwenza wake kwa mambo yote. Mpendo wangu, ninafurahia sana kwamba umekuwa pamoja na mimi mwanzo wa kipindi mpaka kufikia mahali hapa. Tutaendelea kuona vitu vingine mbalimbali, lakini kwa haya ambayo nimeyazungumza leo, niombe Mungu akusaidie kuyatafakari. Na kama kuna sehemu ambazo unahitaji msaada zaidi, unaweza kutuona kwa namba za simu 07 6 6 3 53 53 12 28 au 07 66 24 71 66. Tuna uwezo wa kukushauri, tuna uwezo wa kuzungumza pamoja na wewe, na tuna uwezo wa kukuombea pia, ili kufanikisha ndoa yako iweze kuleta ustawi mzuri na kumtumikia Mungu katika taasisi hiyo nzuri ya ndoa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane tena kipindi kingine kinachoendelea, ili Mungu aendelee kutupa nafasi nzuri. Bwana akubariki sana.